The Bantu, The Bantu.
Asante. Na kwa sasa kama ambavyo unaona tuko hapa jijini Mwanza, kama ambavyo pia umepata taarifa hizo, tukaona haitoshi, ni bora kuja kuzungumza na mwenye mkoa wake katika hali ya usalama wa mkoa wa Mwanza. Na hapa tu katika ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Kubwa zaidi tunataka tuzungumze, tufahamu kuhusiana na hali halisi ya ulinzi na usalama katika mkoa, mikakati ikoje kwa jeshi la polisi na kadhalika. Kwa hivyo karibu sana, mimi naitwa Jackson Sekiete, niko hapa. Karibu sana afande. Tuanze mahojiano yetu moja kwa moja. Tuanzie hapa kwanza. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mwanza ikoje mpaka kwa sasa hivi?
Ya, kwanza nichukue nafasi kwanza kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Wilbrod William Mutafungwa, ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Kwa ujumla hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Mwanza ni shwari, ni tulivu. Hatuna matukio makubwa ya kijinai au matukio makubwa ya kiusalama barabarani au matukio makubwa ya kimajanga ambayo yanatishia usalama wa watu na mali zao. Wakazi wa mkoa wa Mwanza wanaendelea kufanya shughuli zao katika hali ya utulivu, usalama na amani. Na kwa ujumla jeshi la polisi katika mkoa wetu tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba huo usalama unakuwa endelevu. Isitokee kwa namna yote ile watu wakashindwa kutimiza majukumu yao, shughuli zao za kila siku, eti kwa sababu wanahofia swala la usalama. Tumejipanga kwa ajili ya kufanya nini? Tunajipanga kwanza kwa kuimarisha doria mitaani, doria za miguu, doria za magari, doria za pikipiki, na ulinzi wa maeneo nyeti ambayo yanatakiwa kulindwa na askari wa jeshi la polisi. Lakini pia tumejipanga pia kwenye maeneo haya kusimamia mambo ya usalama barabarani. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi serikali imeruhusu mabasi kutembea masaa 24. Kwa hiyo tunaimarisha hizi highway traffic patrol ili kuhakikisha katika kipande hiki tulichopewa katika mkoa wa Mwanza watu wanaingia, wanasafiri, wanafika katika vituo vyao vya mwisho wakiwa salama, sio watu kukimbizana na magari barabarani. Hivyo tumejipanga kila eneo kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa salama. Lakini achilia mbali hivyo, jeshi la polisi sasa hivi pia tunajikita zaidi katika kufanya swala la uelimishaji. Kama ambavyo mnafahamu, mkakati wa jeshi la polisi namba 1 wa kuzuia vitendo vya kihalifu ni kupitia uelimishaji wa jamii, kwa sababu sisi tunataka kuwekeza kwenye kuelimisha zaidi katika kupunguza, katika kuzuia uhalifu, tukiamini kabisa kwamba tutakaporuhusu uhalifu kujitokeza, kuanza kupambana nao, kupambana na wahalifu, kupambana na uhalifu ni gharama kubwa sana. Inahitaji maoperesheni makubwa, inahitaji ushirikishwaji mkubwa wa taasisi nyingine za kiserikali na fedha, rasilimali watu, vitu kama hivyo. Sasa ili kutokufika huko, sisi tunajitahidi sana kuishirikisha jamii kutoka kwenye mitaa, kutoka kwenye mitongoji, kwenda kwenye kata, kwenda kwenye tarafa, kwenda kwenye wilaya, katika kuhakikisha kwamba jamii nzima ndio inahangaika na kuzuia uhalifu katika maeneo yao. Kwenye hilo sasa tunalofanya, tunafanya kupitia mpango wa uelimishaji ambao uko chini ya wakaguzi wa kata. Sasa hivi jeshi la polisi lina wakaguzi wa jeshi la polisi, yani police inspectors, wapo kila kata katika mkoa wa Mwanza. Kazi yao wakianzia asubuhi ni hiyo. Hiyo imetusaidia sana katika kutanzua na kuzuia uhalifu katika maeneo. Elimu hiyo pia inakwenda sambamba na ili swala la uelimishaji kwa makosa ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Nako haya madawati yanafanya kazi sambamba na wakaguzi wa kata. Hivyo mpango huo umetuwezesha kuwafikia wananchi wa Mwanza katika maeneo mengi na kutanzua na kutatua changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwasumbua. Kwa mfano, migogoro mikubwa ya ardhi, tunawaelekeza badala ya kukaa na lumbana wafuate sheria, waende mahakamani. Kwa mfano, migogoro ya kifamilia ambayo wakati mwingine inapelekea matukio ya mauaji inasuluhishwa, wanaelekezwa wafuate taratibu za kisheria. Hivyo tumejikuta tunatatua kero nyingi sana. Kwa hiyo, lakini pia kwa sasa kama ambavyo mnafahamu, Watanzania wote wameshaandaliwa kuhusu ili swala kuwepo kwa mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza yakajitokeza, yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaambiwa kuna swala la El Nino, lakini sisi kama jeshi la polisi tunajua kabisa kwamba endapo jambo hilo linajitokeza, tunaomba Mungu lisije, lakini endapo litajitokeza, basi sisi na sisi tuna nafasi, kwa sababu kazi yetu ni kuokoa, ni kuangalia usalama wa watu na mali zao. Sasa pia tumepewa maelekezo, tunayafanyia kazi sasa hivi kupitia hizi kamati za maafa za wilaya, za mikoa, kwenye kata, kwenye vijiji, huko kote tunahakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi kuchukua tahadhari, kwa sababu tunaangalia kote kote, swala la usalama wa watu na mali zao ni swala mtambuka. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda kwa ajili ya kuwaelimisha. Kwa hiyo uelimishaji kwa sasa ni kazi inayofanywa kwa kiasi kikubwa sana.
Mwanza ni moja kati ya mikoa pia inatajwa katika hali halisi ya watu kujiua, watu kuuana kwa sababu labda hivyo mapenzi na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Mapokeo yakoje na mnadhani kwa kiwango gani kama jeshi elimu ambayo mnaendelea kutoa inaweza ikaleta mabadiliko katika jamii hususan mkoa wa Mwanza?
Ya kwanza kwa mkoa wa Mwanza niseme tu jambo moja, kwa sababu ya elimu kubwa ambayo inatolewa na jeshi la polisi kupitia madawati yake yaliyoko kila wilaya na katika mkoa ya kuzuia ukatili, jeshi la polisi limefanikiwa sana kufanya yale matukio ambayo hapo awali yalikuwa yanafichwa sasa yanaibuliwa. Unaweza ukaona sasa takwimu za watu ambao za ubakaji au ulawiti na makosa yanayofanana na hayo, unaweza ukaona kama yanapanda sana juu. Ni kwa sababu ya uelewa mkubwa wa watu walio nao kwa sasa. Haina maana kwamba zamani haya matukio hayakuwepo, yalikuwepo tena mengi zaidi, lakini watu hawakuwa wazi, walikuwa wanaficha, hawasemi. Sasa hivi watu wanao uwezo wa kuripoti, na hivi wakisharipoti hatua zinachukuliwa na wengine wanafungwa, lakini tunavyozidi kuendelea haya matukio yatakwenda yanashuka. Ni kweli yako matukio haya ya watu kujinyonga, haya mambo ya kujinyonga, mambo ya wivu wa kimapenzi, haya ni mambo yanayofanyika sasa ndani kwenye level kabisa ya familia, kwenye nafsi ya mtu yeye mwenyewe. Sasa hilo jeshi la polisi sisi tunaendelea kutoa elimu kwa ujumla, lakini tunasema hatuwezi kufanikiwa sisi peke yetu. Hili jambo tunaliweka liwe jambo la ushirikishwaji mkubwa. Ndio maana tunakutana na viongozi wa dini na tunawaambia, na wao wana wajibu wao wa kutimiza katika kuhakikisha kwamba wanafanya doria pia. Sisi tunafanya doria za kuonekana, tunaelimisha, tunaonekana na uniform, lakini kuna viongozi wa dini wana nafasi yao pia. Nafasi yao ni kufanya doria, tunaita doria za kiroho, kwa sababu wanakutana nao waumini makanisani, doria za kiroho.
Doria za kiroho.
Wanakutana nao makanisani, wanakutana nao misikitini, wanakutana nao mahali pengine. Basi tunatakiwa tukemee wote kwa pamoja, ili kama kuna mtu ana msongo wa mawazo, kama kuna familia ambayo iko katika migogoro, basi viongozi wa dini watumike katika kuzifariji, katika kuzielekeza maadili yaliyo mema ya kufata, ili kuondokana na matukio haya ya kujikatizia maisha yake kwa kujiua au kupunguza hii migogoro ndani ya familia. Kwa sababu unakuta mara nyingi mpaka zinakuwa familia, migogoro ya kifamilia inakuwa mingine imeanzia kwenye nyumba za ibada, ndio amewaunganisha. Kwa hiyo tunawashauri warudi kule ili viongozi wa dini waendelee kufanya hiyo niliyoita doria ya kiroho, kuhakikisha kwamba tunasaidia familia kama hizo. Lakini sisi kama jeshi la polisi, elimu ni kubwa sana tunayoitoa
Jamii imewapokea.
vizuri sana. Ndio maana ukisikia mkutano wa wakaguzi wa kata, mkutano wa mkuu wa polisi wa wilaya ameitisha wananchi, watu wanajaa wengi na wanajaa watu wa aina tofauti wanasikiliza. Lakini kipimo kingine ni ushirikiano tunaopata sasa, achilia mbali kwa wananchi, viongozi wengine wa serikali walioko kwenye yale maeneo wanatuunga sana mkono. Lakini ishara nyingine ya kwamba watu wanaitikia vizuri ni maelekezo tunayotoa. Mathalani, tunawataka wananchi wasaidiane na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu kwa kutoa taarifa. Nikwambie tu ndugu mtangazaji, kwa kiasi kikubwa taarifa nyingi zinazotupa mafanikio ndani ya jeshi la polisi Ni zile taarifa zinazotoka kwa wananchi zinafanyiwa kazi, ndio zina mafanikio makubwa. Lakini ishara nyingine ni uundwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye mazingira yanayoishi wananchi, ambayo tunasisitiza kila siku. Hiyo inatuonyesha kwamba wananchi wanatupokea vizuri, na vile vikundi vya ulinzi shirikishi chini ya wenye viti wa serikali za mitaa au wenye viti wa serikali za vijiji ndio zinazosaidia sasa kuzuia uhalifu kabla hujaota mizizi na kwenda juu zaidi. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri.
Tumepata mengi mikakati, lakini pia umeona namna ambavyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza wamejipanga. Umesikia doria ya kiroho hapo. Inabidi watu hao nao pia waweze kuzungumza na jamii ili kupunguza kabisa matukio kama haya. Mimi nirejee kwenu studio, na haya ndo makubwa ambayo yanaendelea hapa jijini Mwanza.
The Bantu, The Bantu.